Kwa hiyo tulichokifanya chochote pale pamoja na jopo langu la utetezi ilikuwa ni kuisaidia mahakama itende haki sawa sawa na vile ambavyo jamhuri pia ilikuwa ikifanya. Kwa hiyo kilichotokea leo kinadhihirisha kwamba kweli haki imetendeka.
USIYOYAJUA HUKUMU ya MAUAJI ya MILEMBE, MREMBO DAYFATH na WENZAKE KUHUKUMIWA KUNYONGWA HADI KUFA. Agosti 27 mwaka 2024 ilitoka hukumu ya mauaji ya aliyekuwa afisa ugavi katika mgodi wa GGM Geita, Milembe Suleiman mwenye miaka 43, mkazi wa Geita, ambapo washtakiwa watatu walikutwa na hatia kwa kutenda kosa la mauaji na kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa. Waliotiwa hatiani kwenye kesi hiyo namba 39 ya mwaka 2023 ni Dayfath Maunga mwenye miaka 30, Safari Labingo mwenye miaka 54 na Genja Deus Pastori. Sasa nyuma ya pazia kuna mambo mengi yalijiri mahakamani ambayo leo tunaleta kwako kama usiyoyajua.
23 kwa kuuawa kwa kukatwakatwa na vitu vyenye ncha kali. Siku ya leo imekuwa ni siku ambayo ni ndefu kutokana na jinsi ambavyo shauri hili lilivyokuwa likiendelea, na hatimaye leo tumefika tamati kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Jaji alivyoweza kuhitimisha.
USIYOYAJUA HUKUMU ya MAUAJI ya MILEMBE, MREMBO DAYFATH na WENZAKE wawili kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa. Iko hivi, wakati wa kesi hiyo ilidaiwa kuwa Milembe alikuwa na mahusiano ya kimapenzi ya jinsia moja na mrembo Dayfath Maunga, binti wa Kisambaa. Uhusiano wao ulidumu kwa miaka mitatu. Katika mahusiano hayo, Milembe alidaiwa kuwa alikuwa mume na Dayfath alikuwa ni mke. Kwa mujibu wa ushahidi wa Grace, binti wa Milembe, Dayfath alimsevu Milembe kwenye simu kwa jina la King na walikuwa wakiitana baby na majina mengine ya mahaba. Milembe na Dayfath kila mmoja alikuwa amejaliwa mtoto kabla ya kuingia kwenye mahusiano ya jinsi moja. Dayfath na mwanaye aitwaye Alisha walikuwa wakiishi kwenye nyumba ya Milembe iliyopo Usagara, Mwanza. Milembe mwenyewe alikuwa akiungana nao wakati wa mapumziko ya mwisho wiki na likizo. Binti wa Milembe, Grace, naye alikuwa akiishi nao wakati wa likizo. Kwa mujibu wa maelezo ya Dayfath, uhusiano wake na Milembe ulianza kukumbwa na migogoro, manyanyaso na vipigo. Alieleza kuwa Milembe alikuwa akimpiga na kumfungia ndani kutokana na wivu wa kimapenzi. Maelezo hayo yanafanana na ushahidi wa mtoto wa Milembe ambaye alieleza mahakama juu ya tabia ya Milembe ya kumpiga Dayfath kama mtoto. Mtoto huyo wa Milembe aliwahi kumshauri Dayfath aondoke kuepuka vipigo, lakini akasema hataondoka mpaka kwanza atimize malengo yake. Kwa maelezo ya Dayfath, Milembe alikuwa akimtishia kuwa akiondoka atavujisha picha na video zake za uchi alizomrekodi. Mambo yote haya yalimfanya Dayfath kuanza kusuka mipango ya kumuua Milembe. Awali Dayfath alitaka kutimiza azima yake kwa njia ya kishirikina, ila ikashindikana. Akiwa kwenye harakati hizo, Dayfath alikutana na Safari aliyemshauri juu ya njia ya mkato ya kumwondoa Milembe kwenye uso wa dunia. Kwenye kesi hii, Safari alikuwa mshtakiwa wa pili. Safari alimtafutia Dayfath wakata mapanga wenye uzoefu wa kutoa roho za watu kwa malipo ya shilingi 2,600,000. Safari alikutana wakata mapanga hao mjini Sengerema. Baada ya malipo ya awali wakaingia kazini. Timu hiyo ya wakata mapanga ilikuwa ikiongozwa na Genja, mshtakiwa wa tatu kwenye kesi hii. Alikuwepo pia Musa, mhitimu wa chuo kikuu ambaye hata hivyo mahakama iliona ushiriki wake ulikuwa hafifu kumtia hatiani. Kwa ushauri wa Dayfath, Genja alikwenda Mwanza ili amwombe lift Milembe akiwa anarudi Geita baada ya mapumziko ya mwisho wa wiki. Genja alifanikiwa kupata lifti kwenye gari la Milembe kama ilivyokuwa imepangwa. Wakiwa njiani, Genja alijitambulisha kuwa ni mchimba madini na kuwa ana mganga mzuri anayemfanikishia mambo yake. Milembe alivutiwa na habari za mganga huyo na akamwomba Genja amuunganishe naye ili amsaidie kuzindika nyumba zake za kupangisha apartment ambazo anajenga Geita. Genja alimpa taarifa Dayfath kuwa hakuwa amefanikiwa kumuua Milembe kutokana na mazingira kutoruhusu, ila alikuwa amepiga hatua kubwa. Jioni ya kifo cha Milembe, Genja na watu wengine wawili walienda chumbani kwa Milembe California Lodge. Baada ya muda mfupi walitoka wakiwa na Milembe. Tukio hili lilionekana kwenye picha za CCTV zilizowasilishwa mahakamani, ingawa mahakama haikuzipa uzito kutokana na kutowatambua wahusika kwa sababu zilichukuliwa kwa mbali na hazikuwa na ubora wa kuridhisha. Baada ya kutoka chumbani, Milembe aliita bajaji na kuondoka na kina Genja. Genja alikaa mbele na Milembe alikaa nyuma katikati ya wale watu wawili wengine. Walipofika njiani, Genja na wenzake walishuka na Milembe akaendelea na safari kuelekea alipokuwa akijenga apartments. Milembe alikuwa na mkoba wenye chupa 4 za Fanta na chupa ndogo ya maji iliyokuwa na maziwa. Pia alikuwa na simu mbili. Alipofika alimkuta fundi wake aitwaye George akiendelea na ujenzi akiwa na mafundi wengine. Milembe alikaa hapo mpaka mafundi wote walipoondoka. Kisha akawaita Genja na wenzake aliyowadhania kuwa ni waganga kwa ajili ya zoezi la kuzindika. Milembe aliambiwa achuchumae ili azike zile chupa kwa ajili ya kuzindika nyumba yake. Alipochuchumaa, Genja alimpiga jambia la kichwa. Milembe aligeuka na kupiga kelele, "Mzee utaniua." Akainuka na kuinua mikono ili kujikinga. Genja aliinua jambia na kupiga mikono ya Milembe kwa nguvu kiasi cha kukata kabisa kifundo cha mkono wa kulia na kunyofoa vidole vitatu vya mkono wa kushoto. Milembe akaanguka. Alipoanguka, Genja akampiga jambia kichwani kwa nguvu zaidi na Milembe akawa anagaragara tu. Majeraha ya kichwani na mwilini yalikuwa na kina cha mpaka sentimita 13. Milembe alivunja damu nyingi sana na hatimaye kupoteza maisha papo hapo. Baada ya Genja na wenzake kufanya mauaji hayo, waliondoka na simu mbili za Milembe. Genja alitupa jambia kwenye majani chini ya mti uliokuwa karibu na eneo la tukio. Jambia hilo lilikuwa na damu sehemu ya makali na kwenye mshikio. Damu kwenye makali ilitokana na majeraha ya Milembe na ile ya kwenye mshikio ilitokana na jeraha dogo mkononi mwa Genja alilolipata wakati akimshambulia Milembe. Simu za Milembe walizitupa kwenye choo cha shimo walichokipita njiani wakati wakiondoka eneo la tukio. Baada ya kupokea kiasi cha shilingi 800,000 zilizobaki kama malipo ya kazi, Genja alikwenda kwa mganga ili kujisafisha mwili. Dayfath, Safari na Genja walitiwa hatiani kutokana na maelezo ya onyo ya Dayfath na Genja, ambapo walikiri kushiriki kwa pamoja kupanga na kutekeleza mauaji hayo. Pia ushahidi wa DNA ulithibitisha kuwa damu iliyokuwa kwenye makali ya jambia ilikuwa ya Milembe na ile iliyokuwa kwenye mshikio ni ya Genja. Pia alama za vidole za Genja zilishabihiana na alama za vidole zilizopatikana kwenye chupa iliyopatikana kwenye eneo la tukio. Lakini pia dereva wa bajaji alimtambua Genja kwani mmoja wa watu waliopanda bajaji yake pamoja na Milembe kutokea California Lodge. Mwisho, mahakama ilizingatia kuwa Genja mwenyewe ndiye aliyewaonyesha polisi alipotupa jambia na simu za Milembe. Baada ya simu hizo kuopolewa chooni, zilitambuliwa na kaka yake Milembe aitwaye Ibra, ambaye aliweza kuifungua simu mojawapo na kuingiza password aliyokuwa anaifahamu. Jaji Muhina aliyesikiliza kesi hiyo aliwahukumu Dayfath na Safari pamoja na Genja kunyongwa mpaka kufa. Watuhumiwa wana haki ya kukata rufaa Mahakama ya Rufani ya Tanzania. Imeandaliwa na P. Shigela pamoja na J. Mniwasa na kusoma kwako na Onesimo Sangalali, na hii ni Global TV.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.